Mkazi wa kijiji cha Kemakolele kata ya Nyarero wilaya ya Tarime mkoani Mara, Mwikwabe Range miaka 20, amejaribu kujiua kwa kujitupa kwenye kivuko cha watembea kwa miguu kilichopo Mabatini jijini Mwanza kwa kile kinachodaiwa ni wivu wa kimapenzi. Tukio hilo limetokea Mei 3 mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni katika kivuko cha waenda kwa miguu eneo la Mabatini jijini Mwanza, barabara ya Mwanza kwenda Musoma, baada ya kijana huyo kujaribu kujiua kwa kujirusha katika barabara hiyo akitokea juu ya kivuko hicho chenye urefu wa mita 5.5 kutoka juu. Akizungumza kwa njia ya simu leo Mei 6 mwaka 2024, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema kijana huyo amechukua maamuzi hayo baada ya mpenzi wake ambaye anadai amemsomesha kumkuta akiwa na mtoto huku akiwa ameolewa na mwanaume mwingine.
Kijana huyu alijaribu kujiua kwa kujirusha katika barabara akitokea juu ya kivuko hicho cha waenda kwa miguu chenye urefu wa mita 5.5 kutoka juu, na aliweza kupata majeraha baada ya kufanya tukio hilo sehemu za usoni na mkono wake wa kulia. Baada ya tukio hilo, wananchi waliokuwa hapo na walikuwa wakijaribu kumzuia, basi walichukua na kumpeleka katika hospitali ya mkoa, yani Sekou Toure, ambapo ameendelea kutibiwa katika hospitali hiyo, na jeshi la polisi tumeshampata na kumhoji kuhusiana na tukio hilo, na pamoja na matibabu anayopata, basi baada ya yeye huyo kijana kumkuta mwanamke wake ambaye alikuwa akimlipia fedha kwa ajili ya masomo kwenye chuo kimoja hapa Mwanza ambacho kwa sasa sitakitaja, na alivyorudi ndio akakuta huyo mwanamke wake akiwa yuko kule chuoni, huyo mchumba wake, na akakuta badala yake huyo mchumba wake alikuwa anaishi mwanamume mwingine na tayari alikuwa ameshazaa mtoto. Sasa jeshi la polisi kama nilivyosema, tunaendelea na uchunguzi. Ukikamilika tutamfikisha huyo kijana kwa vyombo vya kisheria. Kimwili hali yake inaendelea vizuri, lakini pamoja na hizo hatua bado anaendelea kufanyiwa ushauri na ndugu na jamaa na marafiki, ili arudi katika hali yake ya kawaida na maisha yaendelee, kwa sababu mke wake kuolewa au kuzaa huko wakati amemwambia anasoma sio mwisho wa maisha, maisha yake yanatakiwa yaendelee.
Mashuhuda wa tukio hilo wamedai kabla ya kujirusha kijana huyo alionekana kwenye daraja hilo akiandika kitu kwenye daftari na baadaye kusali mara tatu huku daftari likiwa mfukoni.
Ilikuwa ni situation tu ya mtu, tulimuona ni mtu anapanda daraja amesimama kule juu, tukajua labda ni mtu ambaye kama siku zote watu wanapenda kupanda huko darajani wanakaa, lakini siku hiyo ilikuwa kitu cha ajabu kwa sababu alikaa muda mrefu sana, alikaa muda, amekaa muda, kila mtu akawa anawaza huyu anafanya nini, lakini hatukujali kwa sababu tushazoea ni sehemu ambayo mtu anapita, anaenda, anasimama kule, ana mambo yake, anaangalia magari. Lakini cha kushangaza tukamwona anahama kuanzia barabarani pale, yani kwenye njia ya daraja, anapanda juu, maana kuna uzio, anapanda juu. Baada ya kupanda tukaanza kushangaa huyu anaenda wapi? Akahama akaja kusimama juu kabisa ya zile taa za kuongozea magari. Baada ya kusimama pale, tukio ambalo tuliliona la kwanza, yeye anatoa kitambaa mfukoni, anajifunga usoni. Lakini wakati anajifunga alikuwa anatazama kushoto na kulia ili kuangalia watu wasimkamate. Pia watu wakaanza kushangaa, wakapanda juu kwa ajili ya kwenda kumkamata ili kumzuia asijirushe. Lakini alivyoona watu wanakuja, tukamwona anatia ishara ya msalaba mara tatu. Baada ya kutia ishara ya msalaba mara tatu, watu wamekaribia kwenda kumuokoa, akajirusha. Baada ya kujirusha alianguka, alipasuka hapa. Yani maana yake alifikia ubavu wa kushoto. Yani ubavu wa kushoto maana yake alipasuka hapa na hii maeneo, maana yake mkono wake ulikuwa ufanyi kazi. Baada ya hapo tukamtoa barabarani, alikuwa ni katikati ya barabara. Tukamtoa tukaenda kumwegesha pembeni. Baada ya hapo kapiga simu polisi, maaskari wakaja na defender, wakaja wakamchukua, wakaondoka naye mpaka hospitali.
Lile tukio la yule kijana kujirusha darajani, maana alikuja pale kwenye mida ya saa 9 akawa amesimama, wapita njia wakawa wanamuona, kila mtu akawa na mishe zake, yani hamna mtu aliyemfuatilia. Baadaye yule kijana akawa anasali pale, anasogea darajani, akitaka kujirusha anarudi tena. Ilivyofika mida ya saa 12 akasali, baadaye akawa amefanyaje? Akawa amejirusha. Mimi nilikuwa napenda tu kutoa ushauri kwamba kivuko kama kile Iwepo na ulinzi. Ulinzi unakuwepo vijana kama hao, au mtu mwenye tatizo lolote ile msongamano wa mawazo anaweza akarudishwa na wale walinzi au akahojiwa kwa nini anataka kufanya hicho kitendo. Mimi ndio ushauri wangu huo.
Mwisho wa siku kujirusha chini, tukaenda kumwangalia, kwenda kumwangalia, mwisho wa siku tukamchukua tukampeleka pembeni. Lakini lile daftari alikuwa nalo. Unaona, na kipindi aliweka mfukoni, rudi likadondoka pale pale chini. Tukachukua ile daftari, mwisho wa siku tukaja tukaisoma. Kuisoma sema sikuisoma zaidi, lakini kichwa cha habari pale tuliona kutokana na sijui kitu nasikia eti cha kwanza aliuza sijui shamba. Unaona, kuuza shamba, kuna binti mmoja aliuza, yani yeye aliuza shamba. Kuuza shamba ili amsomeshe nani? Yule binti. Unaona? Sasa mwisho wa siku akawa hayupo. Sijui alikuwa ameenda wapi. Unaona, kurudi akaja akapata yule binti amfanyeje? Ameolewa.
Ila kwa kusema kweli, inavyosemekana ni kwamba chanzo kikubwa ni mwanamke. Naona chanzo kikubwa ni mwanamke, na maana yule mwanamke sasa siwezi kujua yule mwanamke ilikuwa kuwaje. Ila kiufupi jamani, sisi wa Tanzania na wanaume vijana wenzetu, mambo ya mapenzi huwa yanaumiza. Si kinachotakiwa tu ni kukachana na yale, kaza buti, fanya ukishapata hela, wanawake wapo wengi. Kwa hiyo vitu vya kwenda kujiangusha kwa ajili ya mapenzi ni jambo la kusikitisha sana. Tukianza kusema kila mmoja atoe historia yake, kila mmoja ana la kwake.
Naye mwanasaikolojia na mshauri nasaha kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afya na Sayansi Shirikishi Bugando KUHAS, Paul Masele, amewasihi vijana kuacha tabia ya kusomesha wapenzi wao kwani hilo ni jukumu la mzazi wake.
Mimi ningependa kuwashauri vijana wote Tanzania ambao wana hiyo kawaida, wana moyo mzuri wa kusomesha wapenzi wao. Kitu cha kwanza wazingatie kwamba mpenzi siku zote hasomeshwi. Mpenzi ni kijana au ni binti ambaye ni mali ya wazazi, bado yuko mikononi mwa wazazi. Ukimsomesha mpenzi, utegemee lolote baya linaweza likakukuta. Labda hao tu ambao wana moyo mzuri wa kusomesha wapenzi, na washauri wawasomeshe wapenzi wao kwa makubaliano ya maandishi, tena kwa mwanasheria, kwamba waweke makubaliano, mimi nakusomesha, baada ya kumaliza masomo aidha utanirudishia hela yangu kwa makubaliano haya au vinginevyo vyovyote, lakini waweke makubaliano kwa njia ya maandishi. Lakini pia wanaweza kafanya kumsomesha mpenzi kwa njia ya kumsaidia. Kama una moyo huo kusaidia, unaweza ukamsaidia bila kutarajia kitu chochote kikubwa kutoka kwa huyo mpenzi. Kwa tatizo likitokea kama hilo, kijana ameshamsomesha mpenzi wake, usaliti umefanyika, kitu cha kwanza ambacho na shauri vijana wafanye, moja, wasikimbilie kuchukua uamuzi wowote mgumu ambao utaweza kuhatarisha maisha yake. Kwa hiyo cha kufanya, moja, anatakiwa awaone wataalamu wa kisaikolojia, washauri nasihi, na endapo kwenye eneo alilopo kama hakuna mshauri nasihi, basi ningependa kushauri kumuona wa dini, akiwepo padri, shehe ama mtu yeyote mwenye busara katika eneo lake aweze kumfata. Na kama hao wote hawapo, basi aweze kumshirikisha mtu yeyote anayemwamini. Anaweza kuwa ni ndugu yake au rafiki yake sana wa karibu. Amshirikishe hilo tatizo kwamba mimi nimepata tatizo moja mbili tatu. Akishamshirikisha atapata ile ahueni ya tatizo lake, itakuwa dogo, lakini vile vile itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kutafuta msaada mwingine wa pili. Vijana wengi wasikae na tatizo kama hilo. Tatizo limekuwa kubwa, asikae nalo peke yake, maana akikaa nalo peke yake mwisho wa siku anaweza likampelekea akafanya maamuzi magumu, aidha kujiua ama kujizuru kwa namna yoyote ile.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.